Tukianza na aliye kudesign kwanza, nani kakudesign?
Mtengeneza mauzuri, unaongea na CEO hapa. CEO mwenyewe kwa brand Pastor Flowers designer, mimi ndo CEO mwenyewe. Jina unaweza kaniita mtengeneza mauzuri. Piga picha na mimi, ende kavimbe Insta. Yeah. Sasa
Tukianza na ukubwa wa mchezo wa leo, nini hasa ambacho unakwenda kukitarajia siku ya leo?
ambacho tukitarajia lazima tu tufunge, ufunge si ni wajibu wetu, ni kawaida yetu. Unaona? Leo 3-0. Kwa ndo uhalisia. Sisi ni wabunifu sana. Unajua kwa nini tunajiamini hivyo? Tujiamini kwa sababu sisi tunaye mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye nguvu na sisi tuna nguvu. Kwa hakika kushinda upo kwa kishindo kikubwa sana. Unaona? Sisi ni wabunifu, sawa? Kwanzia management ya Yanga ni wabunifu. Ukija kwenye upande wa wachezaji ni wabunifu hadi wabunifu tena. Ukija kwa mashabiki katika sisi hapa ni wabunifu hadi wabunifu tena. Unaona? Kwa hakika kushinda upo.
Kwa kikosi chako hicho hapo, unategemea leo ushinde goli ngapi?
Yeah.
Maana for first time uliweza kushinda goli 5-1, na rais wenu Engineer Said amesema kwamba kama kuna madeni yote ambayo yanaweza kudaiwa yale ya nyuma, kama waliweza kufungwa 6, waliweza kufungwa 7, leo yote yanaweza kalipizwa. Lolote linaweza katokea. Wewe unaamini kivipi hiyo kauli?
Kabla sija kujibu, kwanza na zawadi ya rais wa Yanga. Na zawadi ya hii hapa. Hii hapa tutaielezea baadaye. Twende kwanza kwenye swali yako. Hii ni suti Ally Kamwe lazima ifikie. Tutayazungumza. Sasa basi, leo hakika kushinda upo. Na ni goli ngapi natabiri? 3-0.
3-0.
Wakikaza sana, labda wakijitahidi sana, labda kama watatufunga moja, sisi tutakaza tutawafunga hata goli 5.
Hiyo ni goli 5.
Goli 5. Goli 5.
Maana yake unatuahidi kwamba ile iliyotokea Novemba 5 inajirudia tena leo.
Nakwambiaje? Sisi kushinda ni kawaida yetu. Lazima yajirudie. Unaona? Sisi ni wabunifu sana. Na niseme kwamba sawa, wenzetu timu yetu ya Simba wasibadili malengo, bali wabadili mwendo. Huo ndio uhalisia. Watuulize hata sisi mashabiki. Wasipomwendea rais basi watuulize hata sisi mashabiki kwamba mnafanya fanyaje? Unaona? Usibadili malengo, bali mbadili mwendo. Unaweza kuwa na kitu kikubwa sana, lakini usikipe mwendo. Huo ndio uhalisia. Unaona? Lakini mimi natabiri leo goli 3 zinawahusu.
Na kwa urejeo wa Pacome Zouzoua pamoja na Yao kwa Atola.
Zinawahusu. Pacome Zouzoua lazima atafanyisha goli lake la kwanza.
Naam.
Tupo na Aziz Ki atafanya yake.
Kuna kujengea picha gani? Kwa sababu hii angalia mechi mbili ambayo tumeona ya Mamelodi Sundowns pamoja na mechi nyingine zilizopita, amekosekana Pacome pamoja na Yao. Leo utaletewa picha gani baada ya kurejea kwa Pacome pamoja na Yao kwa Atola?
Hapo ndipo utakapojua sasa, sawa? Na ndio maana mimi natabiri kwa kujiamini. Vyote hivyo mimi nimeshaviona. Nimeshaviona kwamba majembe yapo. Uhakika wa kushinda huko. Kwa baada ya kurejea kwa hawa wachezaji Pacome Zouzoua, Aziz Ki, unaona? Kwa uhakika upo wa kushinda, unaona? Na hata kama licha ya wachezaji wao, hata kama singekuwepo, Yanga ni wabunifu sana. Hata kama singekuwepo, tungeshinda tu. Sisi ni wabunifu sana. Tunafikirisha sana akili zetu. Nikwambie kitu, kiwango chako cha kufikiri ndio kinachojulisha utafanikiwa kwa kiwango gani. Sisi akili zetu kama Yanga tunazifikirisha sana. Utambue kiwango chako cha kufikiri hakiwezi kuongezeka chenyewe, isipokuwa unatakiwa kukiwekea mikakati. La sivyo mimi nisingekuwa mbunifu kiasi hichi. Ukiangalia mavazi yangu kuanzia huko chini mpaka juu, hebu yaone, yaonyeshe vizuri. Unaona? Hii ni suti ya nusu finali. Unaona? Na ndio maana nasema kiwango chako cha kufikiri ndio kinachojulisha utafikia kiwango gani. Kwa sisi hata kama singekuwepo Pacome Zouzoua, Aziz Ki, uhakika wa kushinda ungekuwepo. Unaona kipindi ambacho tulikuja hapa tukatoka sare, walikuwa hayupo Pacome, lakini tulishinda. Unaona? Lakini tumeenda kule wakatuibia goli letu. Wakatudhulumu. Tumeenda South wakatudhulumu goli letu. Unaona? Lakini tulikuwa tumeshinda. Lakini leo hakika kushinda upo na ni mkubwa sana.
Lakini wao wamekuwa wakisema kwamba leo wanaweza kaja kulipiza kisasi kwa sababu for first time ilikuwa wamepigwa 5. Kwa hiyo leo wao wanakuwa na machungu. Unaongeaje hilo swala? Kwa sababu unaweza kaingia kwa kujiamini hivyo afu mwisho wa siku yakatokea matokeo mengine.
Yaani narudia kama nilivyoongea awali. Na kwa nini unajua kwa sababu gani najiamini? Najiamini kwa sababu sisi tuna nguvu na tunaye Mungu mwenye nguvu. Na tunasali sana sisi. Unaona? Kwa hiyo hakika kushinda upo. Kama nilivyosema awali, 3-0 zinawahusu.
3-0 zinawahusu.
Kama nilivyosema tena awali, kuanzia management ya Yanga, sawa? Ni wabunifu hadi wabunifu tena. Unaona?
Sio?
Sisi mashabiki Ni wabunifu hadi wabunifu tena. Kwanza mashabiki wa Yanga, ukimwangalia tu shabiki wa Yanga ana upekee mkubwa sana. Unaona? Ana upekee mkubwa sana. Unafikirishi sana akili, unaona? Ukiangalia mimi kama mimi, sawa? Mbona hili pango? Nenda kwenye zawadi. Hili hapa ni pango ambayo inaporomosha maji, yanaingia na kutoka. Nataka nifike pale Jangwani kwenye klabu ya Yanga, nimfikie rais. Nataka nielezee hili pango jinsi lilivyo, sawa? Hapa naona kuna Yanga, kuna logo ya Yanga, kuna Yanga Afrika hii hapa, unaona? Unaona? Hii hapa ni redio, unaona? Hapa nimetumia mchanga wa baharini. Idea peke yake, idea tu. Mfumo wenyewe kuutengeneza kwenye mchoro umechukua miezi 6. Miezi 6 ili pango.
Na imekugharimu shilingi ngapi?
Kuja limenigharimu matirio yake. Matirio yake yamenigharimu 300,000.
300,000.
300,000 material tu.
Kwa hiyo hapo ndo zawadi yako kwa leo, kama Young Africans wakishinda au hata kama wakifungwa wewe utapeleka.
Kwa sababu sisi kufungwa ni ajali. Sisi kufungwa ni ajali. Ili hapa lazima limfikie, unaona. Na niseme kwamba hii design itakapomfikia, na design ambayo ni tofauti mkubwa sana. Na hii vazi atalivaa Ali Kamwe.
Hali kama.
Na atapendeza sana. Na nina idea yangu sasa. Idea yangu anapokuwa anaingia wachezaji uwanjani, hebu ashumu sasa. Kwa picha hii jinsi nilivyopendeza hivi, sawa? Wachezaji wanapokuwa wanaingia kushoto kulia, kunakuwa mtu mwenye muonekano kama huu. Wanaingia wachezaji, wanaingia uwanjani, tunawasindikiza kwa design hii. Na walipoendaga kule South, na nilitaka ni apply pale maombi pale kwenye klabu ya Yanga ili niweze kwenda South, unaona? Nikaiwakilishe Tanzania kwa kiwango kikubwa sana kwa ubunifu, unaona? Na nikaitangaze Yanga na nikaitangaze Tanzania, unaona? Ningeenda kwenda kuongea Kiswahili kule na Kisukuma tu, unaona? Sasa basi ili pango lazima nifikie. Na kitu kingine ambacho nataka nikiongee, naomba sana hiki mniruhusu niweze kukiongea. Kwa sisi wabunifu ambao tuko Tanzania, hususan kwa mbunifu ambao mimi niko Yanga. Mimi nimekuwa nikihudhuria maonyesho tofauti tofauti na matamasha tofauti tofauti. Kuna wabunifu wengi sana. Na hao wabunifu wakati mwingine wamekuwa ubunifu wao ukiwa down sana. Unaona? Kwa sababu pengine labda wamekuwa hawajiamini kutokana na hali yao ya kiuchumi iko down, unaona? Pengine wamekuwa hawajiamini kutokana na maisha ambayo wametokea, unaona? Lakini kwa wanafunzi wanapewa gumu, sawa? Kama wanapewa gumu wanafunzi, watafute na wabunifu watu walioko hapa Tanzania, watu wa waratibu, sawa? Wape na wao gumu ili kimradi, sawa, waweze kunufaika na ubunifu wao. Mimi kama mimi ni mbunifu sana. Nimebeba ajira za mamia ya watu. Sitaki kusema kwamba mimi nisipowezeshwa kwamba sitafikia, nitafikia ila kwa kuchelewa. Hapa mimi nafanya pale ambapo naweza. Naona. Na hiki kitu nimekifanya kutokana na mapenzi nilionayo juu ya timu yangu ya Yanga. Na ndio maana mimi nakuhakikishia leo lazima tuwapige 3-0.
Na kumalizia kuambia mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo wa leo.
Unaona? Niseme tu kwamba Pacome Zouzoua lazima leo goli alipenyeshe mle ndani na Aziz Ki kama kawaida yake atafanya yake. Mimi ndiye mtengeneza mauzuri. Piga picha na mimi nenda kavimbe Insta.
Bwana, tunashukuru sana.